Mtazamaji wa kipindi cha Afya Uzazi, naomba nikukaribishe muda huu ambapo ninakwenda kukufundisha. Kipindi hiki nitakuwa nikifundisha kuhusiana na swala la kuharibika kwa mimba. Swala la kuharibika kwa mimba. Kwa kipindi kirefu kidogo nimekuwa nikijibu maswali ya watazamaji wangu na wafuatiliaji wangu katika channel ambayo sasa nilianzisha rasmi kwa ajili ya kutoa elimu hiyo ya masuala ya afya ya uzazi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Vifo vitokanavyo na uzazi. Na sasa kipindi hiki nitakuwa nikizungumzia juu ya swala la kuharibu mimba. Kuna tofauti ya maneno haya mawili. Swala la kuharibika mimba na swala la kutoa mimba. Mtazamaji wa kipindi hiki, mimba inaweza ikaharibika yenyewe. Mimba inaweza ikaharibika yenyewe. Lakini pia mimba inaweza ikatolewa. Mimba inatamani iendelee kuwepo. Wala hakuna shida yoyote inayohusiana inayoweza kupelekea mimba kutoka, lakini mtu anaitoa. Unaona? Kwa hiyo kuna tofauti ya kuharibika kwa mimba yenyewe na kutoa mimba. Sasa kipindi hiki nitakuwa nikizungumza juu ya swala hilo la mimba kuharibika au na swala la kutoa mimba pia. Mtazamaji wangu, nikupe haya machache labda uweze kujua ni nini kinatokea. Katika nchi yetu, sio nchi yetu peke yake, utoaji wa mimba uko kwa kiwango kikubwa sana hata katika nchi zilizoendelea. Na nchi hizo wamefika mbali sana na kuweka sheria ambazo zinaruhusu mtu kutoa mimba kabisa. Lakini katika nchi yetu, mtazamaji wa kipindi hiki, sheria ya kutoa mimba, yani mtu akaamua akatoa mimba mwenyewe, unaona, hiyo sheria bado hatuna, unaona. Lakini kwa kipindi fulani, kwa kipindi kilichopita bado imeendelea kuonekana kwamba mimba zinatolewa. Sasa labda nikupe ukweli halisi kuhusiana na swala hili. Katika nchi yetu ya Tanzania, ni ukweli kabisa kulingana na tafiti zilizofanyika kipindi cha nyuma, ni kwamba vifo vya wajawazito ni vingi, na inaonekana kabisa ya kwamba nchi yetu ni mojawapo ya nchi zenye uwiano wa juu wa vifo vya kina mama au vifo vya wajawazito duniani kote. Kwa hiyo nchi yetu inaonekana na yenyewe ina vifo vingi ukilinganisha na nchi zingine katika dunia nzima. Na kwa utafiti ambao ulifanyika mwaka 2015 na 16 ilionekana kwamba Tanzania ina idadi ya vifo vya kina mama 556 kati ya wakina mama 100,000 wanaojifungua. Kwa hiyo ukichukua wanawake au wajawazito 100,000, wale ambao wanajifungua 100,000, basi wazazi 556 wamefariki kati yao. Na utafiti huu uligundua ya kwamba utoaji wa mimba usio salama ni mojawapo ya sababu ambazo zinasababisha vifo vya kina mama viwe juu. Kwa hiyo ni kwamba katika wale wakina mama ambao wanatoa mimba au katika hawa kina mama ambao 556 wanaofariki, wamo wakina mama ambao walitoa mimba. Sasa ukienda kufuatilia tena, bado inaonekana kwamba katika hospitali zetu tunavyo vitengo vya kina mama. Tunavyo vitengo vya matatizo ya kina mama. Sasa katika hivyo vitengo tafiti zinaonyesha moja ya tatu katika wale wa mama ambao wanalazwa katika vile vitengo, moja ya tatu wanakuwa wametoa mimba.
Moja ya tatu wanakuwa wametoa mimba. Maana yake ni nini? Kwamba katika wanawake 10 ambao wamelazwa kwa sababu ya matatizo ya kina mama, basi wanawake watatu watakuwa wametoa mimba. Au katika wanawake 100 wale ambao wamelazwa katika vitengo hivi vya kina mama, basi wanawake 33, wanawake 33 watakuwa wametoa mimba au mimba zimeharibika. Sasa mtazamaji wa kipindi hiki, bado tafiti zimeendelea kugundua ya kwamba katika wale wanawake wanaofariki, wale wakina mama wanaofariki kipindi cha ujauzito, basi 1 ya 4 wamekufa kwa sababu ya kutoa mimba. Kwa hiyo ukichukua wanawake 100, wanawake 100 ambao wamefariki, unaona wanawake 25 wamefariki kwa sababu ya kutoa mimba. Kwa hiyo mtazamaji wa kipindi hiki, swala la kutoa mimba au swala la kuharibika mimba limeonekana kwamba linachangia kwa kiwango kikubwa vifo vya kina mama. Sasa yako matukio mbalimbali kulingana na utafiti ambao umefanyika miaka michache iliyopita. Inaonekana kwamba katika zaidi ya mimba 400, 4,005, au zaidi ya mimba 405,000, unaona zaidi ya mimba 405,000 ndani ya mwaka 2013, unaona zilitolewa mimba 405,000 zilitolewa kwa mwaka 2013. Sasa hii ni sawa na idadi ya mimba 36, ni mimba 36 kati ya wanawake 1000 ambao wako kwenye umri wa kujifungua au umri wa kubeba mimba ambao ni miaka 15 mpaka 49. Kwa hiyo kati ya wanawake hawa ambao wako kwenye huu umri wa kubeba mimba, unaona wanawake 36, wanawake 36 kati ya 1000 wakibeba mimba wanatoa. Kwa hiyo wanazitoa kabisa, zinatoka. Unaona? Na uwiano huu, mtazamaji wa kipindi hiki, ni sawasawa na mimba 21 kwa kila watoto 100 wanaozaliwa hai. Kwa hiyo mimba 21 kwa watoto 100 wanaozaliwa hai, zile mimba 21 zinatoka, zinatolewa. Sasa unaweza ukajiuliza ni nini kinafanyika hapa? Unaona? Utafiti ulipofanyika uligundua kwamba wanawake 405,000 wanatoa mimba. Na idadi hii inaonekana ni sawasawa na mimba 36 zinazotoka katika kila wanawake 1000 ambao wako kwenye umri wa kubeba mimba. Na hii ni sawasawa na watoto 21 au mimba 21 kwamba zinatolewa kati ya watoto 100 wanaozaliwa hai. Kwa hiyo wamama hawa wamebeba mimba. Naona wamama hawa wamebeba mimba. Aidha wengine wamekusudia kubeba mimba au wengine hawakutarajia kubeba mimba. Sasa kati ya wanawake 1000, unaona, waliobeba mimba 36 wamezitoa, au wale wanawake 36 wametoa mimba. Na wale watoto 100 ambao walibahatiwa kuzaliwa, unaona, 21 miongoni mwao walitolewa, zilitoleka. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni watoto 79 wanazaliwa kati ya wamama 100 wanaobeba mimba. Sasa hili ni tatizo kubwa, mtazamaji wa kipindi hiki cha afya ya uzazi.
Na hii ilipelekea serikali kuhakikisha kwamba inaimarisha huduma kwa mama yeyote ambaye aidha mimba imeharibika au mimba imetoka. Lakini pia ikaimarisha swala la uzazi wa mpango. Kwa hiyo mtazamaji wa kipindi hiki, katika hiki kipindi ambacho nitakuwa na wewe, nitakuwa nikizungumzia swala la kutoka kwa mimba au swala la kuharibu mimba. Yako mambo mbalimbali ambayo nitayazungumza kihusiana na sababu zinazopelekea mimba kuharibika. Lakini pia nitazungumzia dalili za mimba kuharibika. Lakini jambo lingine nitazungumzia juu ya nini kifanyike endapo mimba imetoka au mimba imeharibika. Usiache kunifuatilia. Mimi ni mtaalamu wako ndugu Alex Jacob kutoka hapa Kisarawe. Hii ni Women Health Online TV. Ukitaka kunifuatilia kwa njia ya simu, unaweza ukanipigia kwa 0652 710 110. 0652 710 110. Naomba tukutane tena awamu nyingine ambapo nitaendelea sasa kuchambua mambo yanayosababisha mimba kuharibika na dalili za mimba kuharibika na mambo mengine ambayo yatafuatana na hayo. Mungu akubariki sana. Karibu sana.